Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba hu mzima na buheri wa afya njema. Hii ni Arthur TV na shukrani zangu za dhati zikuende wewe mtu ambaye tayari umesha subscribe, lakini kama ni mara yako ya kwanza umetutembelea, cha kufanya ni kitu kimoja tu, kisha kwamba unabonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha unagusa alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu zote zinazo trend na kutokea kila kona ya nchi Tanzania, lakini pia hata katika mipaka ya nchi yetu ya Tanzania zinazohusu swala zima la michezo. Kocha mpya wa Simba Pablo Franco amekabidhiwa faili la klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Mara baada ya kocha mpya Mhispania Pablo Franco kutambulishwa Jumamosi usiku, aliyekuwa kaimu kocha mkuu wa timu ya klabu ya Simba Hitimana Thierry amefichua ya kuwa atakaa chini na kocha huyo na kumweleza kila kitu, ikiwemo ukubwa wa mchezo wao ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Franco amejiunga na klabu ya Simba kama kocha mkuu kwa mkataba wa miaka 2 akitokea kuwa side ya Kuwait kwa ajili ya kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba Didi Gomes da Rosa aliyeachana na timu hiyo hivi karibuni. Mhispania huyo mwenye rekodi ya kufundisha Getafe inayoshiriki Ligi Kuu Hispania na kocha msaidizi wa Real Madrid akiwa chini ya Julen Lopetegui na baadaye Santiago Solari, ana kibarua cha mechi mbili kubwa muhimu kwa klabu ya Simba ikiwemo dhidi ya Yanga ambayo inatarajiwa kupigwa Desemba 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mhispania huyo ataanzia kwenye mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara kabla ya kuwavaa Red Arrows kwenye mechi mbili za kombe la shirikisho katika hatua ya mtoano ambayo baadaye atacheza dhidi ya Geita Gold, kisha atakutana na watani wa jadi ya Simba ambao ni Yanga. Akizungumza na moja ya chombo cha habari, Hitimana Thierry alizungumza na kudai ya kwamba anajua wana kazi kubwa ya kuhakikisha wanarejea kwenye ubora wa timu ya klabu ya Simba, lakini amesema ya kwamba hatosita kumpa mafaili yote kocha huyo mpya na hususan faili la klabu ya Yanga katika mechi ambayo inatarajiwa kupigwa mnamo Desemba 11 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Alinukuliwa akidai ya kwamba swala la kocha mpya kwangu sio shida kwa sababu maisha ya mpira ndivyo yalivyokuwa siku zote. Leo inaweza kuwa imekaa hivi, lakini kesho unaweza kukuta mambo yapo tofauti. Jambo la msingi ni kukaa na kuongea na kocha mpya na kuhakikisha kwamba tunamkabidhi mafaili yote ikiwemo faili la klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika na michezo miwili ya kimataifa. Hitimana Thierry aliendelea na kusema ya kwamba ninajua ya kwamba nitamwambia na kumpa ripoti ya mechi ambazo tumeshacheza na zile ambazo hatujacheza ili kuweka mikakati na kupata matokeo bora. Tuna mechi mbili za shirikisho ambazo zinahitaji mikakati, lakini pia tuna mechi kubwa ya watani wa jadi Yanga ambapo pia sintasita kumpa faili na apitie wachezaji wote, lakini tuweze kupata mkakati ambao tutahakikisha tunarejesha furaha ya wanasimba kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo huo wa watani wa jadi wa Yanga, kwa sababu katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi wa ngao ya jamii watani wetu wa jadi Yanga walitufunga na kuchukua ngao ya jamii. Kwa hivyo mimi kama kocha msaidizi wa klabu ya Simba, atakapofika Pablo Franco katika viunga vya hapa Msimbazi, sintasita kumkabidhi mafaili yote na hususan kipekee kabisa lile faili la klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Hayo ni maneno ya Hitimana Thierry ambaye kwa sasa ndiye kocha msaidizi wa klabu ya Simba. E bana, usisahau kutuandikia ujumbe wako mfupi hapo chini kuhusiana na ujio wa kocha huyo mpya wa klabu ya Simba Pablo Franco. Lakini je, unadhani kocha huyo mpya wa Simba ataleta mabadiliko yoyote? Na je, kikubwa ambacho kilikuwa kinahitajika Simba ni kocha mpya au wachezaji bora? Basi usisite kuniandikia ujumbe wako mfupi hapo chini, lakini pia like, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa umetutembelea, cha kufanya bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha unabonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote tunazoziweka kupitia chaneli yako ya Arthur TV. Bana, mimi nikuage kwa sasa. Mimi naitwa Arthur King. Bye bye.